Siku zote maji hufuata mkondo, simba huzaa simba, lakini pia mbuzi huzaa mbuzi. Haya ni maneno ambayo yanatumiwa na Waswahili wengi sana, na hii imekuja ni baada ya mtoto wa bidada Nandy kuweza kuonekana akiwa na uwezo mkubwa sana wa kuimba. Video imetrend ikimwonyesha mtoto Naya, mtoto wa bidada Nandy, lakini pia Nenga Mafioso akionekana akiwa anaimba, lakini pia akionekana akiwa na uwezo mkubwa sana wa kuwasilisha ujumbe kupitia sauti, na kwamba ni kama ni mtoto ambaye tayari ameweza kumrithi kazi ambayo anaifanya mama, lakini pia kazi ambayo anaifanya baba yake Nenga Mafioso. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba ni kweli mtoto huyu ambaye ameonekana akiwa anaimba tayari amekwisha kurithi kazi ambayo anaifanya baba yake na mama yake, kwa maana kwamba kazi ambayo anaifanya Nandy ambaye anatupa burudani, lakini pia mziki mzuri kabisa kwenye kiwanda cha muziki Tanzania, lakini pia kazi ambayo anaifanya baba yake Nenga Mafioso, mzee wa ligi ndogo, mzee wa magetoni katika kiwanda cha muziki hapa Tanzania, ameonekana akiwa anaimba Naya, na ni miongoni mwa watoto ambao sauti zake zinashawishi, inatuonyesha kwamba ni msanii ambaye baadaye anaweza akaja akasumbua, lakini pia anaweza akaja akawa ni tishio katika kizazi cha muziki, katika kiwanda cha muziki hapa nchini. Sasa vipi kuhusiana na wewe baada ya kuitazama video, unaonaje? Je, ni kweli Naya anaweza akaja kuwa msanii mkubwa? Na je, ni kweli Nandy pamoja na Nenga Mafioso wameweza kuzaa msanii mwingine ambaye anakuja huko baadaye? Na sio kwa Nenga tu pamoja na Nandy, lakini pia tumeweza kuona mastaa wengi hapa nchini wameweza kuzaa watoto ambao pia nao wamekuja kuanza kufanya kazi ambazo kama wazazi wao wanazifanya. Mfano Tiffah Dangote miongoni mwa watoto ambao wanafanya vizuri sana katika sekta ya muziki hapa nchini. Ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kuimba. Tunasema kwamba ni kazi ambayo amerithi kwa baba yake Diamond Platnumz. Lakini pia Tiffah huyo huyo ana uwezo wa kuweza kupika. Tunasema kwamba ni kazi ambayo ameweza kurithi kwa mama yake Zari the Boss Lady. Lakini sio huko tu, hata ukitoka kwenye sekta ya muziki, hata ukija kwenye mambo mengine, mfano katika mpira wa miguu yupo mtu mmoja anaitwa Zinedine Zidane Zuzu ambaye aliwahi kuwa mchezaji, lakini pia baadaye akaja akawa kocha wa timu ya Real Madrid kutokea pale nchini Spain. Kwenye watoto wake wote watatu ambao amekwisha kuwazaa, wote wamekuja kuwa wachezaji wa mpira wa miguu. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba mtoto anaweza kurithi kazi ya baba, lakini pia wazazi wana athari ya moja kwa moja kwenye kazi ambayo atakuja kuifanya mtoto baadaye, na ndicho ambacho kinaonekana kwa mtoto Naya, mtoto wa Nenga pamoja na Nandy ambaye ameonekana kuwa ni mtoto ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kuweza kuimba, na ndicho ambacho kimeonekana kwenye video ambayo imetrend kwa siku za hivi karibuni ikimuonyesha mtoto akiwa anaimba. Vipi kwa upande wako, watoto wako ambao wako nao, ni watoto ambao wanarithi kile ambacho unakifanya, au pia tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu, au tukuache tusikusumbue ndugu yetu? Tuambie, tuandikie kwamba mtoto wako pia unamrithisha kazi ambayo unaifanya, au tukuache pia na maisha yako. Maana unaweza kusema mbona kama mnanifuatilia hivi? Hapana, tunataka tujue tu pia kwa mtoto wako pia naye anafuata nyayo kama zile ambazo unazifanya. Maana tumeshuhudia wazazi wengi sana wakiweza kupenda kile ambacho wao wanakifanya, pia watoto wao waje kukifanya katika maisha ya kila siku. Lakini sio huko tu, hata kwenye siasa pia tumeweza kushuhudia watu wengi, baba alikuwa mwanasiasa lakini mwanaye pia akaja kuwa mwanasiasa. Mfano Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, na mtoto wake Ridhiwani Kikwete hivi sasa ni waziri. Kwa hiyo nakuonyesha namna gani ambavyo mtoto wa simba lazima awe simba, na haiwezi ikawa tofauti zaidi ya hivyo ambavyo inavyokuwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wako imekaaje? Lakini pia unakionaje kipaji cha mtoto Naya, mtoto wa Nenga pamoja na Nandy akiweza kuonesha uwezo wake wa kuweza kuimba? Anaimba vizuri, ni star ambaye tunamwandaa kwa ajili ya baadaye, au ndo vile tu kwamba bwana anaforce kwa sababu baba na mama ni wasanii, naye atapita humo humo, lakini pia naye atapita kwenye kile ambacho wazazi wanakuwa wanakifanya. Maanake kama vile wao wanamwandaa kuja kuwa star baadaye. Maanake ni mtoto ambaye kwa hivi sasa anatamba sana, lakini pia anagonga vichwa vya habari za mitandaoni sana kwa asilimia kubwa. Mfano juzi alikuwa na mama yake kwenye helikopta wanakula bata, lakini pia achilia hivyo, alionekana akizawadiwa ndinga, gari kali kwenye sherehe yake baada ya kumaliza kindergarten, kwa maana kwamba masomo ya daycare. Unaweza kujiuliza kwamba ni mtoto ambaye tu anamaliza daycare lakini pia anazawadiwa ndinga. Kwa hiyo amekuwa ni mtoto ambaye leo anaamka na lili, kesho anaamka na lile katika mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mtoto ambaye amehusianishwa kwa asilimia kubwa na mitandao ya kijamii Tanzania. Inamuimba yeye. Mama utamkuta leo kamposti akiwa hivi, baba kesho pia utakuta ameposti mtoto wake akiwa hivi. Kwa hiyo ni mtoto ambaye ni kama anaandaliwa kuja kuwa superstar wa baadaye. Na sio yeye tu, masuperstar wengi wanapenda watoto wao waje kuwa masuperstar. Mfano Kajala Masanja, mwanaye Paula yule pale leo hii ni miongoni mwa superstar hapa Tanzania. Kwa hiyo inakuonyesha namna gani ambavyo masupastar nao wanapenda watoto wao pia waje waishi maisha ambayo walikuwa wanaishi wazazi wao. Kwa hiyo wanaandaa mazingira mapema kama vile ambavyo wazazi wao walivyo, na baadaye watoto wao wanakuja kuwa hivyo. Vipi kwa upande wako, watoto wako pia tuambie, unapenda waje kufanya kazi ambayo unaifanya au ndo vile tu bwana akikuwa atajua kipi ambacho yeye anapaswa kukifanya, lakini pia anawiwa kukifanya? Maana sio mara nyingi pia tumeweza kushuhudia pia mara nyingine mtoto anaweza kukataa kazi ambayo anaifanya baba yake na akakimbilia kuweza kufanya kazi nyingine ambayo ni tofauti na baba yake. Sio garantii kwamba kazi anayoifanya mzazi basi na mtoto atakuja kuifanya, hapana. Kuna watoto wengine pia wanakiuka na wanakwepa kazi ambazo wanakuwa wanazifanya wazazi wao, wenyewe wanakwenda kufanya kazi zingine tofauti na zile ambazo wazazi wao wanakuwa wanazifanya. Mara nyingi sana tumeweza kushuhudia hivyo, na mara nyingi pia maisha yanaendelea kupitia utofauti kati ya kazi ambayo alikuwa anaifanya mzazi na kazi ambayo anakuja kuanza kuifanya mtoto baada ya kuweza kujitambua, lakini pia kukua. Drop comment yako juu ya kile ambacho umekiona kwenye video ya Naya akiweza kuimba mtoto wa Nandy na Mafioso, lakini pia drop comment yako juu ya kile ambacho wewe unamrithisha mtoto wako, kazi ambayo unaifanya au unasubiri kudra za Mwenyezi Mungu. Hii ni Marjo TV, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe. Utakuwa mnyama ambaye utakuwa wa kwanza kuwa unapata notification kuhusiana na habari za mastaa wako hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.